Nyanya, na kama unavyoelewa kwenye maandalizi ya nyanya tunahitaji vitu vingi. Mmea ukiwa unaota ni sana mtoto anapokuwa anazaliwa, na uwezo mkubwa wa kuzaa kwa kiwango cha juu. Utashangaa ghafla mzizi wa mmea unaanza kuwa ni mkubwa.
Wakati wa uandaji wa kitalu kwa njia za kienyeji.
Hakikisha baada ya siku 4 mbegu kuota, hakikisha anaweka dawa au mbolea yenye kiwango kikubwa cha phosphorus. Master Kinga, Master Fruit, Farmer Zebo, zipo nyingi, Ivory na kadhalika.
So, mtazamaji, karibu tujifunze shambani kwetu. Leo hii tunaenda kujifunza kwa namna gani unaweza ukatunza miche yako ya nyanya kwa ubora na kwa hali ambayo inastahili ili uweze kupata mavuno yako sahihi hasa kwenye kilimo cha nyanya. So karibu tukuhudumie. Hii ni Maco TV.
Habari ndugu mkulima, hiki ni kitalu cha nyanya, na kama unavyoelewa kwenye maandalizi ya nyanya tunahitaji vitu vingi vya muhimu vitakavyowezesha mbegu yetu iweze kuandaliwa mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya transplanting au kuhamishia kupeleka shambani. Na kama unavyoona hii ni mbegu ya Zara F1, ni mbegu ya hybrid, na wakulima wengi wanaipenda mbegu hii kwa sababu ni mbegu ambayo ina uwezo mkubwa wa kuzaa kwa kiwango cha juu. Lakini pia ukitaka kuangalia hapo utaona udongo moja mzuri sana, udongo mweusi. Hii inaitwa peat moss. Kwa nini tumetumia peat moss? Kwa sababu peat moss ni aina ya udongo ambao una virutubisho vikubwa vya aina tatu, ambavyo virutubisho hivi vinasaidia mmea kukua na kufikia kwenye level ya kuanza kuhamisha shambani pasipo kuathiriwa na magonjwa wala shida yoyote ya kimazingira. Tukisema virutubisho vitatu, maana tunamaanisha tuna NPK, tuna phosphorus na tuna calcium. Kwa hiyo udongo huu umejikamilisha kabisa. Lakini kwa nini pia tumetumia tray? Tumetumia tray na hatujatumia chini kwa sababu kumbuka ndugu mkulima, kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Na kipindi mvua imenyesha, maji yanaweza akatuama kwenye shamba. Kwa kama tungewatikia chini, automatically manake kitalu chetu kingekuwa kimejaa maji. Lakini tumewatikia kwenye tray kwa sababu tray zetu tutaka kuangalia kwa huku chini kuna matundu kiasi ambacho mvua ikinyesha ile maji yanapitiza jumla na yanaacha udongo kwenye matundu. Kwa mbegu inakuwa iko salama, inakuwa iko safe, na mwisho wa siku inakuwa katika hali ambayo itapelekea kuanzia kupanda mpaka kwenda kuhamisha shambani, mbegu iko salama wala haijaathiriwa na changamoto yoyote ile. Lakini pia tunapendelea sana kutumia kwenye tray kwa sababu kwenye tray ndiko ambako mmea una chakula ambacho kimekadiriwa ndani ya siku 21. Kwa sababu kutoka kuhamisha mbegu mpaka kuipeleka shambani mmea umechukua siku 21. Na ukipitiliza mpaka hapo, maana yake kile chakula kinakuwa kiko expired, muda wake unakuwa umeisha. Na chakula hiki ndio kimecontain hizo nutrients za aina tatu kama nilivyosema awali, NPK, nitrogen, phosphorus na hiyo potassium. Kwa hiyo ni njia nzuri kama watu wametumia hivi, ni njia ambayo inaweza kumsaidia mkulima asiobserve hasara na mwisho wa siku akavuna kwa kiwango cha juu sana. Na bado siku chache tu, leo ni siku ya 13 kama mnavyoona. Kuelekea shambani tumebakia siku 8. Tarehe 1 tunategemea tuhamishe shambani kwetu kwa ajili ya ukuaji mwingine zaidi na zaidi. Na kutoka hapo tutakuonesha stage inayofuatia.
Wakati wa uandaji wa kitalu kwa njia za kienyeji ama za kikawaida zile, waga tunachanganya na nani zinaitwaga biomass au vile mbolea za kienyeji zile zitokanazo na wanyama, nyasi au whatever we call it. Kwa kutumia tray ama kutumia udongo wa peat moss, je, hakuna haja ya kuadi vitu kama hivyo?
Ya, hakuna haja kwa sababu kama nilivyosema awali udongo wa peat moss umecontain virutubisho vya aina tatu. Unajua kwa nini wakulima wanaweza wakaongeza hayo material mengine kama biomass na material mengine ambayo yako decomposed? Kwa sababu lengo wanataka kuongeza virutubisho kwenye udongo. Lakini udongo huu umetoka kiwandani na uko na nutrients ambazo zipo calculated kabisa, nitrogen, phosphorus na hiyo potassium. Na kama nilivyosema awali kwamba hivi virutubisho viko calculated within 21 days, ndani ya siku 21. Kwa hiyo ukitaka kuangalia haina haja ya kuongeza material mengine kwa sababu hizo nutrients ambazo zipo zimejikamilisha kabisa.
Na tray ama kutumia njia ya kawaida, unakuta mara nyingi sana mimea wakati iko midogo inahitaji care, maintenance na practice tofauti. Unahisi ni zipi ambazo lazima mtu amanage zaidi ili kuweza kupata miche bora sahihi ya kupeleka shambani?
Okay, sawa.
Ni swali zuri mno. Ukitaka kuangalia kitu cha kwanza ambacho lazima ukizingatia ili uweze kupata mbegu bora, na maanisha zile mbegu kwa ajili ya kupeleka shambani. Cha kwanza, kipindi mbegu inaanza kuwatiwa kwenye tray au kwenye kitalu cha kawaida, mkulima ahakikishe baada ya siku 4 mbegu kuota, ahakikishe anaweka dawa au mbolea yenye kiwango kikubwa cha phosphorus. Sasa hapa sizungumzia zile mbolea za viwandani, inazungumzia kemikali moja inaitwa starter. Starter ina kiwango kikubwa cha phosphorus. Ukiangalia pale ina 46%. Kwa nini starter? Kwa sababu starter inasaidia kukuza mizizi ya mmea, lakini pia inasaidia ile stem ya mmea kuwa kubwa. Kwa hiyo mbegu ikiota, the moment imeota, baada ya siku 2, kama ile siku ya kwanza umezingatia ile baada ya kuota ukapiga hiyo starter, utashangaa ghafla mzizi wa mmea unaanza kuwa ni mkubwa. Lakini pia kirutubisho cha pili, uhakikishe unapiga kemikali moja inaitwa Glower. Kwa nini Glower? Glower ina kiwango kikubwa cha nitrogen, lakini na chenye pia kina 46. Kwa nini hicho? Kwa sababu kinakwenda kusaidia mmea kujitengenezea majani mengi na kusababisha mmea kuwa na uwezo mkubwa wa kujitengenezea chakula, kwa sababu tunaelewa kitu kimoja kwamba one of the factor inayosababisha mmea kudevelop na kukua ni uwezo wa mmea kujitengenezea chakula, na kinachopelekea mmea kujitengenezea chakula nini? Ni ukijani wa mmea wenyewe. Kwa hiyo hii Glower inasaidia kwa namna hiyo. Kwa stage ya kwanza, wakulima wengi huwa wanakimbilia kuanza kupiga madawa yale makubwa ambayo yako concentrated. Mfano kama mtu anakuta anapiga Snow Tiger, Snow Mectin, anapiga madawa mengine ya fungus, na wakati mmea ni mdogo kabisa. Na nataka nikwambie mkulima kwamba mmea ukiwa unaota ni sana mtoto anapokuwa anazaliwa. Kwa na wenyewe pia unahitaji utreatiwe kama mtoto anavyozaliwa. Ndio maana awali nimesema unaweka starter. Starter ni chakula cha awali cha mmea. Kwa haina madhara kwa mmea kwa sababu inakwenda kufanya mmea unakuwa. Lakini baada ya wiki moja mmea utaanza kupiga dawa za ukungu. Na hatupigi dawa ambazo zina makali sana. Dawa ambazo mara nyingi tunapiga ni zile ambazo zina powder power ya 72. Namaanisha zile utashangaa ukinunua kama ukinunua hizi Farmazebo, Master King zimeandikwa WDP 72. Ile ni power powder. Kwa ile nguvu yake ya kufanya kazi iwe ni 72. Ukinunua ile yenye 50 huwa inakuwa na nguvu sana, kama Red Copper, Blue Copper na kadhalika. Huwa inakuwa na nguvu kiasi ambacho utashangaa ukipiga ghafla majani ya mmea yanaanza kuathirika, mwisho wa siku mmea unakufa ukiwa mdogo. Kwa ni vizuri kuzingatia hii. Baada ya wiki moja unapiga dawa za ukungu zenye uwezo mkubwa au powder power ya 72. Mfano wa dawa hizo kuna Master Kinga, Master Kutu, Farmazebo, zipo nyingi, Ivory na kadhalika. Kwa hiyo ukizingatia hawa maelekezo unaweza ukashangaa ghafla mmea wako umekaa vizuri. Lakini pia kitu kingine pasipo kusahau, baada ya wiki 2 kutoka kupiga hizo dawa zenye uwezo mkubwa wa powder power ya 72, unaweza kupiga dawa za wadudu, kwa sababu kipindi hicho sasa unategemea mmea umeanza kudevelop majani mengi, lakini pia ile shina la mmea limeanza kuwa kubwa, mizizi imeanza kuwa mikubwa. Sasa hapo unaanza kupiga dawa za wadudu, dawa za ukungu na kadhalika. Nadhani maelekezo yamejitosheleza vizuri. Tuendelee.
Kwa mpaka sasa hivi miche ina siku 13.
Ina siku 13.
Maanake hizo dawa zote tayari ishapigwa.
Yes, na tumepiga leo.
Okay. Besides ya kutumia dawa sasa kuna vitu vingine labda basic management ambazo kufanya irrigation, maji, scheduling kwamba mwagie kiasi gani asubuhi mpaka jioni.
Okay, sawa. Kwenye swala zima la kumwagilia, mara nyingi tunamshauri mkulima azingatie kitu kimoja, kwamba ahakikishe unyevu haupotei kwenye mmea, kwa sababu udongo huu wa peat moss una tabia moja ya kutamani kuhifadhi moisture, unyevu. Kwa hiyo muda wote hakikisha unyevu unakuwa mwingi. Ndio maana ukiangalia hapa udongo huu una unyevu mwingi sana, kiasi ambacho mmea unakuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua nutrients zilizopo kwenye hii peat moss. Kwa sababu awali nilikwambia hii peat moss ina nutrients. Kwa kazi ya mmea ni ku extract hizi nutrients zote ambazo zipo humu, lakini itachukua in solution form ikiwa hii peat moss iko ina unyevu mwingi, ndio mmea unakuwa na uwezo wa uptake. Kwa hiyo muda wote haina ratiba kamili kwamba labda ukimwagia leo mwagilia kesho. Inategemea na eneo. Kuna maeneo mengine yana joto sana, maeneo mengine yana baridi sana. Sasa ukiangalia Jua kama limewaka sana, hakikisha muda wote unakuwa unaangalia mahali palipokauka naweka maji, mahali ambako pana ubichi unapacha kama palivyo. Lakini kama umeona unyevu umeanza kupungua, make sure unaendelea kuongeza ili unyevu uendelee kuwa mwingi. Kama nilivyosema awali, kwa nini? Kwa sababu mmea unachukua hivi virutubisho kwa njia ya solution, kwa njia ya maji maji, ili uweze kuchukua hizi kusafisha kwenye majani.
Mtazamaji, umetazama video nzima. Kama umepata funzo katika video uliotazama hii, please subscribe, pia like. Labda wewe kwa namna moja ama nyingine unatumia mbinu tofauti tofauti, ama kuna changamoto ambazo umekuwa ukizipata katika safari yako ya kilimo, hasa kwenye kilimo cha nyanya. Tuandikie kwenye comment box hapo, na sisi tuko tayari kukuhudumia kwa muda wote. Hii ni Maco TV. Cheers.